Na mpira ni mchezo wa makosa, lakini sisi kama Simba tuna imani sana na technical bench. Limekuja kufanya mabadiliko makubwa kuona namna ambavyo timu yetu inafanyaje, inaendelea kupambana. Lazima nizungumze kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwanza lazima nimpongeze mwekezaji wa klabu ya Simba, Rais wa heshima Mohamed Dewji, lakini pili nimpongeze vile vile mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba Jerut. Wamefanya kitu kikubwa kwenye Simba. Simba imeimarika. Simba ambayo kila mwana Simba anatamani anytime afanyeje, aione. Na ndo klabu pekee haijachukua ubingwa takriban miaka 4, lakini nendeni kwenye bodi ya ligi, ndo klabu inaonyesha historia yenye mashabiki wengi na wanaojitoa kwenda kuisupport timu yao. Kwa nini wanajitoa? Kwa sababu wanalizika na kile ambacho wanafanyaje, wanachokiona. Leo hii nendeni mkawahoji watu wa Yanga, watasema tu kwenye midomo yao, lakini kwenye nafsi yao wanajua kwamba Simba ina mabadiliko makubwa. Tunapaswa kutembea kifua mbele kwa imara na namna ambavyo timu yetu imefanyaje, ilivyoboreka. Leo hii tunatamba toka mwalimu Steven Barker aingie, hatujapoteza mechi kwenye ligi ya NBC, hatujapoteza mechi kwenye CRDB Federation Cup. Leo hii tuko fainali na Azam, tunawaheshimu. Moja ya timu nzuri, timu ambayo ina wekezaji kubwa. Mbaya zaidi ni timu ambayo mimi nakaa nayo Mbagala, lakini leo nitamwachia swali hapa Ngware. Ikatokea bahati mbaya una watoto wawili, una mtoto katika lugha fasaha ya kumzaa na una mtoto mwingine katika lugha fasaha ya mtoto wa kufikia, alafu kuna nyama moja imetekwa na watoto kwenye bakuli. Mzee ukamega kidogo, naangalia kushoto na kulia, unaanza wapi?
Kwa mtoto wa kumzaa.
Mungu ibariki Simba tukapate matokeo mazuri dhidi ya Azam Football Club.
KISUGU, mlikuwa na matumaini sana na Azam Sports Club kumzuia Young Africans. Imekuwa ndivyo sivyo? Unamuona yeyote wa kumzuia Young Africans kwenye mechi ambazo zimebaki mbili?
This is football. Mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea. Lakini Ngwale, futa kauli yako ya kusema sisi tulikuwa tunamtegemea Azam Football Club. Sisi tunajitegemea wenyewe kuhakikisha kila mechi yetu tunapata nini? Matokeo. Halafu waandishi lugha mmepata wapi? Kila mmoja asubuhi mnamtegemea Azam, mnamtegemea Azam.
Mlisema mnaungana na Azam.
Hili swala la Simba liwe released, lazima lizungumzwe na msemaji wa Simba.
Na sio nyinyi mashabiki.
Hiyo ndio jambo linakuwa official, maana yake Simba inakuwa imefanyaje? Imesema.
Wakizungumza mashabiki,
Akili za kuambiwa
changanya na za kwako.
Yes.
Mbona
Bado mnatamani Yanga naye pia acheze saa 8 kabla NBC haijaisha?
Aniyepanga ratiba ni bodi ya ligi. Sisi klabu kubwa tumeamua kucheza saa 8, tumekwenda kucheza. Aidha kutamani kuto kutamani, sisi hilo kwetu alipo. Sasa hili swali zuri, nitakiwa kwenda kumuuliza bodi ya ligi. Why timu zote zimecheza saa 8 lakini timu moja haijafanyaje? Mkiniuliza mimi mtanionea. Hii ni ligi. Taratibu kila mmoja anahitajika kufanyaje? Kupitia katika hizo taratibu. Kila mmoja anahitajika kucheza saa ngapi? Saa 8. Kwa hiyo Sheikh, kuanzia leo nakutuma, mtafute CEO wa bodi ya ligi, nenda kamuulize kwa nini timu zote 15 zimecheza saa 8. Kuna timu moja haijacheza.
Lakini mikoa yenyewe ndio mliomba wenyewe kwa mujibu wa Ahmed Ally? Au ulikuwa hujaona ile taarifa kwamba nyinyi ndio mliomba?
Baba akosei. Baba akosei. Simba sio watu wa kulaumu. Kwa hiyo tutakalokuja tunapokea alafu tunakwenda nalo. Nimpongeze sana Ahmed Ally, mmoja katika wasemaji ambao anatumia busara na hekima sana. Hivi kuna mtu anaweza kuomba shida? Kwa hiyo shehe kucheza mpira saa 8?
Mikoi.
Wewe kabla ya Mikoi ushawahi kucheza mpira saa 8?
Nishawahi kucheza.
Wapi?
Kwetu.
Asante, nashukuru sana.
Swali la mwisho. Kuna tukio ambalo limeendelea jana pale Zanzibar, tukio la penalty na limekuwa ni take headline mtandaoni sana. Arajiga, watu wamemtupia lawama tukio la Depu. Pengine umetazama baadhi ya viclip, ile ni penalty halali?
No penalty.
Hakukuwa na penalty.
No penalty. Na hili sisemi mimi tu, no penalty. Hata Arajiga alivyokwenda kufanya review katika nafsi yake anajua kwamba mimi makosa ya kibinadamu yamenipitia, lakini no penalty.
Bana, finali inakwenda Zanzibar. Tumalize na hii. Finali ya CRDB imeisha.
Sio fainali nyepesi, ni fainali ngumu. Ugumu wa fainali nimewahi kuzungumza hapo awali mapema, itakuwa nje ya uwanja, sio ndani ya pitch.
Kwanza tuanze kupigana vita katika nje ya uwanja ili kuhakikisha kwamba ndani ya pichi Libas Agea anakwenda kumaliza nini? Kumaliza fainali. Mimi naamini tunakwenda kucheza fainali ngumu ambayo kila mwana Simba anahitaji kujitolea kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kutimiza. Ngwale lazima tuzungumze. Moja, hii fainali kuna neno la Kiingereza linazungumzwa. Kudisappoint, mnasemaje? Eti mmetumiaje hili neno? Wewe Makondo kusoma kama mimi.
Nimesoma vizuri sana.
Leo psychology ya mashabiki wa Simba imeharibiwa. Lazima nizungumze ukweli. Ukiingia katika mitandao, ukiingia kwenye Instagram, mashabiki wa Simba wameumizwa katika haya maamuzi ambayo fanyaje yaliyotolewa. Leo hii kama unamtoa kwenye bajeti ya 150,000 unampeleka kwenye bajeti ya 400,000 500,000 kwenda kuisupport timu. Kwenda Pemba si jambo dogo, ni jambo kubwa. Usafiri wake ni wa aina mbili tu, aidha wa majini au wa angani. Moja katika watu wameumia mashabiki wa Simba kwa sababu wanapenda kujitoa kwenye timu yao, iwe usiku iwe mchana. Niwaombe sana wana Simba, mwana Simba yote mwenye uwezo akiamini ana uwezo wa kumsaidia mwana Simba mwenzake amsaidie ili aende namna ambavyo kwenda kusupport nini, kusupport timu. Hili jambo alikufanya kwa bahati mbaya. Liko jambo dogo nizungumze, sikupaswa sana kulizungumza. Kuna vitu vitatu, kuna Unguja, kuna Pemba na kuna Zanzibar. Mwaka jana fainali imefanyika Zanzibar. Tusitumie neno Pemba na tuseme mwaka huu fainali inachezeka tena wapi? Zanzibar. Hii lugha nieleweni vizuri. Mimi naamini kwa mapenzi sahihi ya wana Simba tutakwenda Zanzibar kwenda kuisupport team, tutakwenda Pemba kwenda kuisupport team. Ngwale waambie mwamba mipango haiko sawa sawa.
Mama Dia, Mama Doris.
Licha Mama Doris tu, mwambie Mheshimiwa Baraza kutoka Arusha, ndugu yako mipango haiko sawa sawa.
Afanye jambo.
Mweweshe bahari hatari Nungwi.
Na hii mechi ni ngumu kweli Kisugu.
Lakini niwaambie wana Simba tuna mechi ngumu.
Wameungana kama ulivyosema before.
Twende tukapambane, tukasimame kwenye dua na sala. Inshallah mimi na imani kwamba tutakwenda kupata matokeo dhidi ya Azam Football Club. Niwashukuru sana waandishi wa habari.